Mchezo kati ya Taifa Stars na Morocco umemalizika hivi punde na kushuhudia mchezo mzuri sana uliopelekea Taifa Stars kupoteza goli 2-0. Mchezo ulikuwa ni mzuri, lakini makosa kadhaa yaliweza kujitokeza. Moja ni kocha kutoanzisha wachezaji waandamizi Msuva na Samatta. Ilikuwa ni tatizo kubwa kuwafanya wa Morocco kulitawala soka kwa kiasi kikubwa, kwani hawa wangekuwepo wangeweza kupeleka kashikashi kunako goli lao. Wachezaji kuwa wazito kutafuta mpira waliopoteza ilikuwa ni tatizo pia, ambapo walikuwa wakipoteza tu mipira ni kama vile wanaiachilia, hawapambani kwenda kuitafuta. Kipa kutokuwa makini na lango lake anapofanya marking ilikuwa ni tatizo pia. Tatizo lingine lilikuwa katika eneo la kiungo lililokosa utulivu, kwani wachezaji wa nafasi hiyo walikuwa wanajisahau sana, kama vile wanacheza na timu ya kawaida. Hiyo ilifanya kwamba wa Morocco waweze kulitawala dimba kwa asilimia kubwa. Washambuliaji walimpa likizo kubwa golikipa wa Morocco kwa kutompa michomo ya mara kwa mara kutokana na mfumo uliotumika wa kumwacha mchezaji mmoja mbele aliyekuwa akikosa usaidizi. Winga za pembeni za Stars zilipotea kabisa na hivyo kuwaacha mabeki wa timu ya Morocco kuwa huru. Dakika za kuanzia 75 mpaka 85 Stars walianza kucheza kama vile wao walikuwa wanaongoza mchezo huu, na hivyo ilikuwa ni tatizo kubwa sana. Haya ni baadhi ya makosa ambayo tumeweza kuyaona sisi kama Sultan Uwezo. Tusubiri mchezo unaofuata dhidi ya Wazambia tuone nini kitatokea, kwa sababu mpaka mchezo unamalizika ni kwamba kila timu ina pointi 3. Wazambia nao wamepasuka, taifa imepasuka, hivyo kila timu kwenye kundi hili ina pointi tatu tatu. Tusubiri tuone nini kitatokea. Je, tunafuzu au tunabaki? Nikutakie usiku mwema na wenye baraka zote.